Hajiri. Hili Hajiri ni jina gani? La Kikristo la Kiislamu? Hajiri ni jina la Kiislamu. Yuko mwanamke Muislamu huyu anaitwa Hajiri. Huyu mwanamke alikuwa na mtoto wake mdogo ambaye mtoto huyo ni mtoto wa Ibrahim. Unajua Waislamu mimi huwa nawashangaa. Sisi ni ndugu. Bwana asifiwe. Ishmaeli mwana wa nani? Isaka mwana wa nani? Sisi wote ni uzao wa Ibrahim. Come on. Ay, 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 ay. Sasa tunapigana vikumbo vya nini? Sisi ni watoto wa baba yetu mmoja anaitwa Ibrahim. Ishmaeli na Isaka watoto wa nani?
Ibrahim.
Tusigombane basi kuanzia leo.
Amen.
Tugombane na shetani, si ndio wananewala? Ukimwona mkeo kaenda baadhi ya mchungaji huyu kusali kwake Muislamu, usipige kelele na kusema unabadilisha dini. Mwacha aende, ni mwana wa Ibrahimu, ni Ishmaeli na Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hajiri Bwana. Ibrahim akamwambia, hebu mke wangu ameniambia uende nyumbani kidogo kasalimie. Kwa hiyo Hajiri akaondoka na mtoto wake mdogo Ishmaeli, ana miaka kama miwili mitatu hivi. Ishmaeli akaondoka, sio miaka miwili, alikuwa amekuwa kwa kidogo, ameenda mbali kidogo, amekuwa mkubwa kidogo. Akamwambia nenda naye ukasalimie ndugu zako kule. Sasa mwanamke huyu Hajiri, walipokuwa njiani, maji yaliisha ya kunywa mtoto. Maji yalipoisha ya kunywa mtoto, mtoto akaanza kulia, karibia akate roho. Sinajua nchi za wenzetu zile ni jangwa sana, jua kali sana. Kwa hiyo mtoto akakaribia kufa. Nataka uone huduma ya malaika inavyofanya kazi. Hajiri huyu Muislamu huyu aliliitia jina la Mungu wa Ibrahim, akalia akasema, e Mungu, nimwangalie mtoto wangu anakufa hivi kwa macho, bora nikimbie. Akaenda mbali, akakaa pembeni mbali na mtoto wake, huku analia machozi na mtoto analia machozi. Nataka niwaambie Mungu ni wetu sisi sote. Nasema Mungu sio wa Kristo peke yake. Nasema Mungu ni wa Waislamu na Wakristo wote na wapagani wote na wavuta bangi wote, wote ni mali yake kwa jina la Bwana. Unapenda nikwambie? Unapenda nikwambie? Hajiri alipolia namna hiyo, alipomlilia Mungu namna ile, Mungu alimsikia Hajiri. Come on. Oh, Biblia inaniambia kwamba Mungu akamtuma malaika, malaika kaenda akamwona Hajiri analia na mtoto analia. Come on. Ngoja nikwambie mpendwa, siri ya ajabu. Malaika kaenda akamwambia Hajiri, unalia nini wewe Muislamu? Unalia nini? Akamwambia mtoto wangu yule anakufa, nimeona nikae mbali nisimuone anakufa. Malaika akamwambia, hebu geuka nyuma yako. Alipogeuka, come on, akaona kisima cha maji, chemichemi ya maji inatoka, maji yanatoka. Akaenda akachota yale maji, akamnyesha mwanae. Maisha yanaendelea mpaka leo, Waislamu wanaendelea na Wakristo wanaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waislamu hamjajua pale Hajiri alipoona maji yanatoka kwenye chemichemi namna hii, maanake ni kwamba Mungu aliwakabidhi Waislamu utajiri wa ardhini. Ndio maana Waarabu ndio wana mafuta mengi duniani kuliko hata sisi. Uongo kweli? Uongo kweli? Kwa sababu hiyo Waislamu lazima tuwe matajiri, kwa sababu Ishmaeli na mama yake walipewa utajiri kwa jina la Bwana. Walipewa utajiri kwa jina la Bwana. Mimi nitakwambia kitu gani kinasababisha watu tuwe masikini, na kwa sababu hiyo nataka tukitoa hicho kitu kinacholeta umasikini. Lakini kwa kweli Waislamu wote kutokana na Ishmaeli tunatakiwa tuwe na hela Bwana, kwa jina la Bwana.
Tunatakiwa tuwe na nochi Bwana kwa jina la Bwana. Wangapi wananielewa maneno hayo? Haleluya, haleluya, haleluya.